C'est Marie, donc je suis originaire de l'île de la Réunion, je vis en France.
Mimi ninaitwa Hamisi Mizigo. Mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zurulah 100, naishi katika mkoa wa Mbeya hapa nchini Tanzania.
Hi, my name is Philo. I'm originally from Cameroon, but I'm living in Germany.
Majina yangu naitwa Francis Juya, mwanafunzi wa mzaliwa wa pili, nimetokea Mbeya, mkoa wa Mbeya, nchi ya Tanzania.
Kwa majina yangu ninaitwa Frida Chua, ni mkazi wa Arusha nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Ferdinand, natokea mkoa wa Mwanza. Mimi
Kwa majina naitwa Haikaeli Mkongo, ninatokea Dar es Salaam.
Moi, c'est le frère Driss. Et
Donc, je suis ici actuellement en Tanzanie et par la manifestation de la grâce du Verbe, nous avons ce privilège de pouvoir faire partie de ce gîte où le Muledi actuellement donne des enseignements. Nous avons le privilège également de rencontrer les frères et sœurs de la Tanzanie. C'est vraiment un moment particulier de bonheur. Et
Kwamba ni kweli. Pembeni ya mzaliwa wa pili Zurulah 100 hakuna yoyote anayeweza kuyaeleza masuala ya kiroho, anayeweza kueleza ukweli wa mambo kama anavyotueleza mzaliwa wa pili Zurulah 100. Mimi
And we are here in Tanzania because of a retreat, what everybody knows as Gîte in French. So we are all together here and we met with the brothers and the sisters. They welcome us. It was very warm food. It was very, very nice. It was different than what we know because anyway, so the mentality is totally different from what we know. And the Tanzanians are very humble.
nimepata neema ya kushiriki jite pamoja na ndugu zangu wa Tanzania na nje ya Tanzania. Tumepata kufahamiana pamoja. Nilikuwa napenda kuwajulisha ndugu zangu ambao bado hawajaujua ukweli huu, wangeweza kuupata kupitia chaneli ya YouTube Imani Mcimbwa, kwa wale ambao tunazungumza hii lugha ya Kiswahili.
Kwa kweli ninajivunia sana sana mpaka nashindwa kuelezea, yani ninajivunia kweli kuipata hii kweli kuhusiana na mzaliwa wa pili Zurulah 100 aliyetufunulia siri hii ya kumwamsha mtu mweusi kutoka katika usingizi wa kiroho na kumleta aje katika uzima. Maana
Naenda moja kwa moja ni kwamba mara kwanza kabisa nimesikia habari za ukweli ilikuwa ni katika mkoa wa Mbeya huko huko, baada ya ndugu yangu mmoja aliponishirikisha kwa habari ya kuto kuwepo kwa Yesu Kristo, wengine wanaita Jesus Christ kwa Kiingereza. Kimsingi nilipata shida sana kwa sababu ilinisumbua, manake nilikuwa nimetoka huko ambako wanaita makanisani kwa mara kwanza kabisa, na nilikutana na huyo mtu njiani baada ya kutoka kwenye hayo makanisa. Na aliponiambia hicho kitu ilinisumbua, sikuwa katika ufahamu mzuri kwa sababu kama wengi mnavyojua kwamba ni kitu ambacho wengi wamekiishi na kimeshawaingia ndani yao, kwa haikuwa rahisi. Baada ya hapo akanipa linki ya mtu mmoja hivi, kipindi hicho alikuwa anaitwa Imani Mcimbwa, kwamba nimfuatilie. Na nilifanya hivyo, nikamfuatilia kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kadiri muda ulivyokuwa unaenda, nilikuwa simuelewi kwanza nilikuwa naanza, kwa sababu nilikuwa nimeenda kama mshindani, kama mkosoaji na mimi pia kutaka kujua anakosea wapi ili nirekebishe. Lakini kwa bahati nzuri, baada ya muda kwenda na kwenda, neno likaruhusu, nikaujua ukweli. Nilipojua ukweli, nikaelekezwa mikanganyiko ambayo ipo kwenye vitabu, kwa maana Biblia, na kuto kuwepo kwa huyo Yesu na mwingine.
Tumeona kwamba kuna dini mbalimbali ambazo ziko hapa nchini kwetu na nchi zingine zote duniani kote. Ni dini ambazo zinazosemekana kuwa zimefunuliwa. Tunaona chimbuko la dini hizi zilivyokuja hapa, walizozileta hawa wazungu na damu mchanganyiko vizuri.
j'ai découvert la vérité il y a déjà quelques années. Je viens de France.
à mon expérience, Donc moi, j'étais à la recherche de la vérité.
Pour
Et je regardais beaucoup de vidéos sur le faux JC, donc on va dire ça comme ça. Et par la manifestation de la grâce du Verbe, je suis tombée sur une des vidéos du Muledi. Et donc c'est là que je me suis mis effectivement à constater que là où dans les fausses églises, les fausses assemblées, on nous répond toujours que les voies du Seigneur sont impénétrables. Lui, il avait les réponses aux questions que nous nous posons.
Mimi ambaye nazungumza mbele yenu, kabla sijayafahamu haya ambayo ninawaeleza, nilikuwa pia mtumishi katika hizo dini.
Et
Nimetumika katika nafasi ya uchungaji katika hizo dini, kwa maana ya kusimama kuongoza watu katika hayo makanisa. Lakini baada ya kujua ukweli huu, nilipenda na niliamua mimi kwa hiari yangu kushika na kuishi kulingana na ukweli.
Right?
Hii
They are very nice people and they try to do everything to put us at ease. So it is very nice, really nice here in Tanzania. The first time for me to be in Tanzania, Dar es Salaam, and we are here to have a communion with our brothers and sisters here in Tanzania to speak about the verb, to exchange our knowledges or experiences with our walk or path through the verb, by the verb. And it is really, really, really a good experience that everybody.
Nilikuwa nawaomba sana sana, kwa sababu sisi sio kama wale wenye dini ambao tunalazimisha watu labda kujua neno hili. No, sisi ni unatumia hiari yako mwenyewe pale ambapo unaona kwamba inafaa, unaweza ukajiunga na sisi na ukajifunza, kwa sababu sisi sote ambao tunazungumza ni wanafunzi tu, kama ambavyo wewe ukikubali kufundishwa na ukaingia, basi tunakuwa wote katika bibi moja.
Wa kweli. Ninayo furaha kubwa sana ambayo ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, maisha niliyoyaishi kwa wale wanaonifahamu, wanaonisikia saa hii na sasa hivi hapa nilipofika, kwa kweli ni neema kubwa kwangu mimi, ni neema ambayo isiyoelezeka, ni furaha isiyo na kifani, kwa sababu nilikuwa mtenda dhambi sana, maisha yangu yalikuwa ni machafu, lakini katika kuingia kwenye kweli hii, kupata neema hii ya kuingia kwenye hii kweli, nimeanza kujua aha, kumbe kuna kutenda dhambi na kuacha kabisa dhambi ni kitu ambacho kilikuwa hakipo katika maishani mwangu.
Our Muledi is Zulula Song. He is our master. He's the only teacher, the only one mandated here on earth in this period of time. He's the only one who can teach. He's the only one who tells the truth, the way it's supposed to be, the way it was, and the way it will always be.
Kubadilisha katika safari yetu ya utakaso tunaita, kwa sababu kama unavyojua kwenye makanisa hakuna utakaso. Nadhani baada ya miezi miwili sasa kupokea ukweli, nikawa najaribu kutengeneza wimbo ambao sasa utakuwa ni kwa mujibu wa kweli, japokuwa nilikuwa sijajua taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe kwa ajili ya kuimba. Kwa wasiwasi kwanza ulianzia hapo kwamba nitaimba nini na kwa namna gani, kulinganisha kwamba tulikotoka huko mambo kama jinsi yalivyokuwepo, tulikuwa katika uharibifu. Lakini nashukuru neno lilinitia nguvu, nikaimba hivyo hivyo. Kwa mara ya kwanza kabisa nakumbuka nimeimba wimbo wa Wastahili Luba kwa
E Baba, umestahili Loba, umestahili wewe. Yeah.
Bibiwa. Ilikuwa ni ngumu kwangu binafsi kwa maana ya kwanza kuandaa, lakini pia ilikuwa ni ngumu hata kwa ndugu ambao ilitakiwa nifanyie kazi kwa maana ya maproducer, kwa sababu
Also, we don't, people used to think that, or people think that this Zulula thing, this Zulula teachings is racist. We are not racist. We are just talking about the truth, and Zulula is talking about the truth. So we have also any skin color on earth.
Are represented in our community.
Pour ceux et celles qui écoutent le message, il faut s'accrocher, faut se faire violence, tout simplement, qu'on a encore du chemin à faire et que ça va pas forcément être facile. Et que peu importe notre couleur, notre race, il faut juste être conforme à la vérité, pas s'opposer à la vérité. Et c'est la première fois que je viens à Wassé, que je viens en Afrique et je suis vraiment content d'être là. Ça aurait été vraiment mauvais pour moi si je venais pas.
Lakini wao wakaanzisha masuala ya dini kwamba kila mmoja awe na dini fulani. Huo ni ulazimishwaji wa fikra ya mtu, kwa sababu mtu kama mtu hajaanzia na dini, kwa sababu dini zina mwanzo wake na kiroho haina mwanzo wala mwisho. Ilikuwepo.
We are not racist. We do not do discrimination. And what we don't like, what we hate, is the first thing that you learn when you get into Lakisabeng Witrande, which is the name of our community on Facebook. What you will learn is you're not allowed to be racist, because behind racism, there's a spirit, an occult spirit. Okay.
Donc, ce que moi, je peux conseiller aux autres, c'est de prendre vos Bibles et de vérifier ce que le Muledi dit dans ses vidéos. Parce qu'il y a beaucoup de contradictions dans les Bibles actuelles classiques. Et c'est véridique, il suffit juste de vérifier.
Okay.
Donc moi,
We respect the free will, because the Mundima Bobe, who is Satan, used his free will to do what he did. So we respect the free will of everybody. We don't force nobody, we respect the free will. What we also try not to do is the tribalism. We are all blacks and we are all brothers and sisters on earth.
Pita. Yaani kama mimi mfano, kuna vitu vingine ambavyo kuna kipindi nishawahi kushuhudia ya kwamba nilikuwa mimi napenda sana kutembea kwa watu, lakini nilikuta yule dada mwingine ananiuliza hivi, haya mambo magumu hivi umeyajulia wapi? Ni kweli ni magumu kwa yule ambaye hajaingia, lakini ukiingia ukafuata sheria ya neno, ukafuata zile amri zilizoko katika neno zinakutaka uendeje, hakika utaona ni rahisi, tena ni jambo la kawaida, utaishi kwa furaha na amani.
Kwa hiyo ni wito wangu tu kwa wote ambao mnasikia ujumbe huu, fuatilieni haya mnayosikia, msipuuze na kudharau, kwa sababu ni mambo ambayo ni mageni kwenu. Hapana, bali muwe tayari kujifunza, kwa sababu ukweli upo katika mambo ambayo nyinyi hamyajui. Karibuni sana katika Kweli ya Asili. Asante.
Earth. We are all children of Moto and Muto, all the black people. Black people are the original people of Africa. And Africa, okay, this is the name they gave to Africa, but it's not the real name, right? So we do not discriminate nobody. Everybody can come in and everybody can leave too if they want. We don't force nobody to stay, right? And yeah.
Kwa hivyo tumeona jinsi gani watu walivyogawanyika kupitia hizi dini mbalimbali ambazo zinasemekana kuwa zimefunuliwa, na unaona kabisa huyu Mkristu anasema kwamba yeye ndo yuko na dini sahihi, na wakati huyu Muislamu anasema yeye ndo yuko na dini sahihi. Ni vitu ambavyo havina ukweli kabisa, sababu kama ni kweli kweli iko moja tu, na dini hizi zimeletwa tena kwa uuaji na kumwaga damu nyingi.
So this is the main thing. We do not discriminate. We don't say, okay, you are from Congo, you are from Tanzania. No, because this is what the imperialists, when they came to Africa, this is what they put into our head to separate and reign, right? They had to separate Africa like a piece of cake, right? And then try to bring the wrong faith, like Christianism, right? Islam, Buddhism, and all these isms, right?
Na mkiangalia hata ninyi wenyewe leo hii mnaambiwa kwamba watu wanaruhusiwa ushoga ni Jambo la kawaida katika dini hizi, na nyinyi ni mashahidi, lakini hamtakiwi kuwa na fahamu hizo kabisa, kwa sababu hizi dini ni angamizo kwa mtu mweusi. Nasemea mtu mweusi kwa sababu yeye ndiye taifa teule.
Right?
Kwa hiyo
That's what they brought here to, and then they make all people be kind of upside down for their religion. But we African people, we have to wake up, and this is what Zulula Song is doing. He is telling the truth so that every African, every black people, because black people are not only here in Africa, but they are everywhere. They are in Americas, they are in Brazil, they are, wherever the black people are, they need to know their real story, the real history, how it was at the beginning.
ndugu zangu, ni furaha sana kuwa tuna ugeni mkubwa sana wakati huu, nyakati zetu hizi. Tunaye mzaliwa wa pili Zulula 100, na matumaini kwamba ndugu zangu wengi sana ambao wanaangalia channel za YouTube Imani Mcimbwa na wanapata kupata kujua huu ufunuo ambao tunao humu. Tunaishi katika unabii. Tunaishi katika unabii mkubwa, maana tuna ugeni mzito ambao ndio huyu mzaliwa wa pili Zulula 100, Ukudumane Ekombo Mulunjedi.
And we are going back to that. So we need all the black people. We need all the black people to reunite in faith and to know that they are all children of Moto and Muto, and that we are all brothers and sisters. That's what I have to say.
Walipanga Jite ambayo ni kwa mara yangu ya kwanza sasa. Nami nikasikia kwamba Jite inakuja Tanzania. Na mimi nikajipanga kadiri ya ninavyoweza. Nikasema hata nje nimuone na mimi mwalimu wangu wa kiroho ambaye kupitia yeye napata wokovu na ndo nimelijua neno hili la kweli. Basi nikajipanga, nikatoka Mwanza nikaja Dar es Salaam ili nimuone, nipige naye picha, nishikane naye mkono. Basi nikapata neema ya kubaki na kuhudhuria Jite kwa siku zote zile ambazo zilikuwa zimepangwa. Namshukuru Roba kwa hilo, kwa maana mwalimu wangu pia sio kwa maneno, hata kwa vitendo nimeona hekima ambayo anatuonesha.
Amani. Wito wangu kwa kila mmoja ambaye ataisikia neno hili kupitia YouTube kwa lugha ya Kiswahili, kuna unaandika Imani Mcimbwa, utapata mafundisho yote. Sasa kwa lugha ya Kiswahili nadhani ni wengi watakuwa wanasikia. Kwa kweli wito wangu, natamani kila mmoja utakaposikia na mafundisho yale, wito wangu kila mmoja aingie katika njia hii ya kweli. Tuondokane na dini tulizokuwa nazo, maana tulikuwa tunaishi katika utumwa wa kiroho. Sasa hivi tuko kwenye neno ambalo ni uzima, ambalo limeletwa kwetu na mzaliwa wa pili, Zulula 100, muledi wetu, mwalimu mkuu zaidi ya walimu, maana kutokana na neno lilivyo lizuri, limetupenda hata sisi leo hii tunatembea katika neno. Kwa kweli nashauri kila mmoja atakaposikia hii kweli apate kuingia na yeye tuweze kuokolewa katika hilo.